Mheshimiwa Mwenyekiti, katika pitapita yangu mitaani pamoja na maeneo mbalimbali, hasa kwenye petrol station, ukinunua mafuta leo huwezi kupewa risiti zile ambazo tunapewa siku zote. Lakini nimepigiwa simu kutoka Mwanza nikaambiwa kwamba hivi sasa EFD mashine zote hazifanyi kazi. Lakini nimeongea pia na waziri wa fedha, amesema kwamba kwa mujibu wa TRA leo ni wiki ya tatu tangu tarehe 11 mpaka leo, ukienda kununua kitu huwezi kupewa zile risiti za kielektroniki. Sasa kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nina uhakika mapato yatapotea mengi sana. Tungependa kujua sasa, kwa sababu kama wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu mashine hizi hazifanyi kazi, mapato yatapotea. Serikali inasemaje kuhusu tatizo hili ambalo janga la kitaifa, na inawezekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana hii ni sabotage kwa watu ambao hawataki mema kwa nchi hii. Naomba mwongozo wako.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Jiandae Naibu Waziri Ardhi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa tuna hili tatizo lilianza tangu tarehe 11 mwezi wa 5 na tukalishughulikia ndani ya wiki moja, hali ikawa imerejea kawaida, lakini limerejea tena na sasa hivi taasisi yetu ya eGovernment Agency pamoja na kitengo chetu cha ICT ndani ya Mamlaka ya Mapato tunaendelea kulishughulikia kwa nguvu zetu zote ili kuona hali inarejea katika kawaida yake, kwa sababu tunafahamu changamoto zilizopo tunapokuwa mashine hizi za EFD hazifanyi kazi, na ndio maana tumeweka jitihada zetu zote, tumekusanya wataalamu wote wa ICT wako stationed pale Mamlaka ya Mapato, tunaendelea kukimbia nalo na ni matumaini yetu kwamba tatizo hili litaondolewa ndani ya muda mfupi ujao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante kwa majibu, lakini Mheshimiwa Waziri, service provider wenu muwe na uhakika na firewall ya up to date.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya tatu kabla mpira hujapoa, mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.